Jacob Steven aka JB, mwigizaji A-list wa Bongo Movie ambaye amefanya kazi nzuri sana tangu Bongo Movie inaanza, of course tangu enzi za maigizo, tangu enzi za tamthilia za kwenye televisheni, sote tunamfahamu na amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye Bongo Movie, hata ilivyokuwa kwenye peak mpaka ambavyo iko hii leo, japo inaonekana kama ni industry ambayo kama iko chini sana kwa sasa, lakini yeye bado yupo na bado anazidi kuonyesha makali yake kwenye Bongo Movie industry. Ni A-list male artist wa Bongo Movie, ni mwigizaji mkubwa kiukweli na hakuna ubishi katika hilo, na kama unamfuatilia vizuri kupitia Instagram account yake utagundua kwamba sasa hivi JB ana promote sana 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 kitu kinaitwa MPTV Africa. MPTV Africa ni application ambayo inapatikana kwenye smartphone zetu, si ndio? Ni kwa ajili ya kutazamia movies, Bongo Movie of course, zile za zamani, za katikati, hata mpya ambazo labda pengine zinatarajia kuja hivi karibuni. Sasa JB inaonekana yuko na mkataba na hao jamaa wa MPTV na amekuwa akipromote sana hii application, na ni application ambayo juzi tu kati waigizaji wengi wa Bongo Movie wameshabikia downloads 100,000. Yes, yani hii application tayari ina downloads 100,000 sasa hivi, manake ni 100,000 na ushare. Sasa inavyoonekana ni kama Steve Nyerere, mmoja kati ya waigizaji pia wa Bongo Movie, ni kama hayuko kwenye mchongo huu, na labda pengine yeye ana utaratibu wake mwingine wa kufanya kazi zake za filamu, labda pengine na usambazaji na issue kama hizo, na ndio maana JB amepost hiyo picha ambayo unaiona hapo sasa hivi akiwa yeye pamoja na Steve Nyerere of course, wakiwa kwenye kitu kama ndege hivi kama sikosei, na kuweka caption ambayo imezua vitu vingi sana, na ndio imenifanya mimi pia nitafute hii story na kukuletea hapa. Sasa inavyoonekana kama Steve Nyerere yeye hayuko katika mchongo wa MPTV, yeye ana utaratibu wake, na of course na yeye labda pengine amekuwa akitangaza utaratibu wake mwingine tofauti wa kuzipata movie za Bongo, labda pengine na kuzitazama, iwe kwa kulipia ama kwa kutazama bure. Sasa JB ameandika, anatumia JB Jerusalem Films kwenye Instagram, ameandika, amemtag Steve Nyerere tu, naona posti zako, lakini nataka nikuambie kitu kimoja. MPTV Africa ni kubwa mno kama zilivyo picha zetu. Wewe na kampuni yako bado wadogo, bado watoto sana, hutaweza. Sipendage malumbano na sijawahi posti vitu vya namna hii. Mnisamee wadau wangu, ila naona bwana mdogo anavuka mipaka. Sawa. Na katika comment pale Rammy Galis pia, mmoja kati ya waigizaji A-list wa Bongo Movie, amejibu, ameandika, amecomment hapa, ameandika busara zenu tunazitegemea sana, kampuni zenu mnazoziendesha na kuzisifu bado hazijarudisha ajira za wasanii na waandaaji waliopotea mtaani, tunyamazeni. Akamtag Steve Nyerere, lakini pia akamtagi na JB Jerusalem Films. Kwa hiyo inavyoonekana ni kama kuna vita hapa kati ya kampuni mbili, hiyo ambayo anaipromote sana JB ambayo ni MPTV Africa, pamoja na hiyo ambayo anaipromote sana Steve Nyerere sasa hivi. Kwa hiyo kila mmoja anavutia upande wake na kila mmoja anataka watu wengi zaidi waende katika upande ambao yeye anauamini. Ni vita na ni mvutano ambao hatujui utakwisha lini, na of course sisi kama watazamaji tumekaa pembeni na kuweza kutazama, kuweza kuona sasa mambo yataisha vipi. Sawa. Kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Hakikisha pia unabonyeza alama kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi, si ndio? Hiyo ni bell notification itakufanya upate kiashiria kwenye simu yako ama kwenye laptop yako kukujulisha kwamba tayari tumeshaweka story nyingine. Lakini pia usisahau kuacha comment yako hapo kwenye sehemu ya maoni, lakini pia make sure una like pamoja na kushare story hii, si ndio? Kwa story zaidi endelea kuwa nasi Showtime Updates.